Yuko bwana mmoja nilikwenda na mkurugenzi wangu Mama Senje kule Lindi kwenye ziara. Mnayojua Lindi imezungukwa na bahari ya Hindi. Yuko afisa mmoja mipango miji akampa bwana mmoja anaitwa Ikba Baghdad. Ardhi yote inayozunguka ya bichi ile, mchinga nini yote, na ni ya vijiji. Kumbe sheria ya ardhi ya vijiji inatakiwa kwanza ile ardhi ihaulishwe, iive iwe ya kimji, halafu toe hati. Huyo afisa mpango miji akadiriki hata kupitisha mchoro mwenyewe, akatoa na hati. Afisa mpango miji akaandika na hati. Sasa niliacha utawala wa mkoa umshughulikie, naona wameshindwa. Leo nasikia amehamia Sengerema. Mimi namsimamisha kazi leo kama yuko huko. Maana hakuwa kwangu, lakini siwezi kuvumilia jambo hili. Hapa leo hatoki na nafasi yoyote ya kazi. Huyu mtu anaitwa Manase Kastori Nkuli. Najua atakuwa hapa au hayupo. Amehamishiwa Sengerema. Kokote alipo katibu mkuu huyu atafutwa asimamishwe kazi. Ni muhuni. Alitoa ardhi ile, alafu ile mwekezaji akawajengea dispenser. Unatoaje ekari 6,000 za beach alafu unapewa zawadi ya dispensary? Wewe ni afisa mipango miji, vikao vyote havikufanyika, wizara haikupitia, halafu unaandika na hati. Na nimekwenda mbele ya ofisi ya mkuu wa mkoa na rasi, na bado hatua hazijachukuliwa, yuko kwenye utumishi wa umma. Huyu hawezi kubaki. Huyu hawezi kubaki. Manake vinginevyo hata kuletewa hii wizara itakuwa haina maana. Huu ni mfano mmoja. Sasa mengine mwanze kujisuta wenyewe, kuungama huko kwenye nyoyo zenu mlioyafanya. Kule Arumeru miaka ya 90 Mheshimiwa Rais aliwahi kufuta mashamba yanaitwa ya Tanzania Plantation. Lakini baada ya kufuta akatokea afisa mmoja wa ardhi akayarudisha kwa muhindi mmoja kwa ofa. Na hivi sasa serikali inadaiwa hela nyingi sana kama fidia, kwa sababu inaonekana yeye ardhi ni ya huyo mwekezaji wa zamani, lakini ni kwa sababu afisa ardhi mmoja amerudisha ardhi yote iliyofutwa na Mheshimiwa Rais kwa wino mwekundu, amemwandikia ofa. Rais wa Arusha anajua. Naambiwa huyo mtu bado ni mtumishi wa kazi wa serikali, yuko Nkasi. Huyu naye anasimamishwa mara moja, hawezi kubaki. Leo tunatakiwa tumlipe fidia kwa ardhi ambayo rais alichukua. Science na Technology Nelson Mandela, Mheshimiwa Rais alitoa ardhi ile ili wajenge, akijua ardhi imefutwa, lakini baadaye tumelipa milioni 500. Kwa nini? Kwa sababu yule jamaa na kakaratasi kaofa kalikotolewa na afisa ardhi wa wilaya. Huku ndo kula bila kunawa. Sasa ameingia kwenye anga zangu, hawezi kubaki. Mimi niko labda ungeomba nifukuzwe jana, maana hii nimetayarisha jana, lakini midha ninayo hapa, nasoma hapa hapa. Huu ni mfano mmoja mmoja nautoa. Huyu aliko anaitwa Hilu, kokote aliko asimamishwe, alafu mumchunguze na vielelezo mimi ninavyo. Mkishindwa hata Arusha wanavyo, na yule mkurugenzi wa upimaji yule alikuwa Arusha, anayo kila kitu huyu, shahidi yangu. Katibu mkuu, nafikiri unanisikia. Hiki ndio kipimo cha kazi hiki. Lazima hao wote wachukuliwe hatua. Yuko mwingine ni afisa ardhi Rufiji. Mimi nimeenda mara mbili kama waziri wa ardhi. Huyu jamaa nikifika atatoroka. Alafu mafaili yote ya idara yako anatembea nayo. Mkuu wa wilaya hamuwezi wala mkurugenzi hamuwezi. Yule mkurugenzi wa Rufiji yuko hapa? Amekuja? Wote wanalia tu. Mkuu wa wilaya hamuwezi, sijui mchawi, sijui kitu gani. Anatembea na mafaili ya mkurugenzi kwenye, anatembea nayo. Alafu waziri anakuja mara mbili anamkimbia. Na huyu mtu najua aliharibu Arusha, lakini akakimbilia huko. Sasa sina ushahidi na mambo mengine, lakini katibu mkuu andika, hebu chunguza kwa nini huyu aliyekuwa anamkimbia waziri mara mbili. Halafu kuna madudu kule. Mkuu wa wilaya aliniambia na mkurugenzi aliniambia, anzeni kuchunguza.
Mkiyakuta yamejaa kibao, msimamisheni au mumfukuze tu. Huyu anaitwa Mkalipa, sijui yuko wapi. Anaitwa Hangi. Alafu kuna mwingine, kila ninapopita mikoa ya kati kule, nilipopita Tabora, ukifika tu Tabora kuna afisa mmoja wanamtaja sana. Ukifika Mpanda wanamtaja sana huyu jamaa. Lakini sasa hivi nasikia yuko Sengerema, karibu kila mahali. Sasa huyu naye katibu mkuu nitakupa ili uangalie. Alafu utachukua rekodi ya kule Tabora, Mpanda, kote alikokaa. Haya ndio mambo ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa anayachukia. Haiwezekani mtu akaharibu mahali halafu akapewa privilege ya kwenda mahali pengine pazuri zaidi. Angalia huyu aliyesababisha hasara ya serikali ya kufuta ile hati iliyofutwa na Rais Arusha, alipewa promotion akapelekwa Kinondoni. Mimi nilimkuta pale mwaka 2008 nilipokuwa mkuu wa mkoa, nikamfukuza tena, lakini bado yuko kwenye utumishi wa umma. Mwingine juzi nimemshuhudia pale Kinondoni, bahati mbaya huyu alikuwa sio mtumishi, lakini ni afisa tu. Kijana mmoja wa Ikulu ameomba huduma pale Kinondoni, huyu msichana akampelekea message, mzee, naomba unitumie 300,000 facilitation fee. We facilitation fee ya nini? Alafu anamtumia mtu wa Ikulu, hana hata akili. Sasa bahati nzuri nimeambiwa alikuwa mtu wa kujitolea, wamemuondoa. Lakini Kinondoni pale vile vile kuna afisa mmoja wa ujenzi ambaye wenzake kwenye kamati ya utoaji wa vibali vya ujenzi walifuata sheria na kumwagiza contractor ajenge jengo lake kwa ghorofa 4, kwenye minute ghorofa 4, lakini kibali alichoandika ghorofa 5. Kwa hiyo amesababisha usumbufu mkubwa sana pale Kinondoni. Mimi nitafuatilia mwenyewe. Pale ofisini kwangu pale kuna maafisa wawili wizarani nako si haba, waliomba milioni 28 facilitation fee. Si haba, maana huku ni wizarani. Wilayani wanaomba 300,000, alafu wizarani milioni 28. Lakini wapo wapo tu. Sasa hawa na wenyewe nakuachia katibu mkuu. Sasa haya ni baadhi ya matukio ambayo yanaudhi sana. Hapa Dodoma yule kaimu mkuu wa idara ya mipango miji, mkuu wa wilaya si upo hapo? Ukitaka ushahidi nitakwambia. Kuna vijana mle ndani wanachukua chukua hela na yeye ndio anawaelekeza. Elewana na huyu kwanza. Huyo mmoja ni ofisa wa serikali wa cheo cha juu jeshini. Ameanza 250,000 mpaka 50 akakubali. Akatia mfukoni ndio akampa kibali cha ujenzi. Wewe elewana naye tu. Ukielewana na huyu mambo rahisi. Mkuu gani wa idara unataka watu waelewane ndani ya ofisi? Alafu wako vijana ma architect mle japo wanajitolea, lakini wanagonga mihuri ya watu, wanachukua shilingi 10,000 10,000 wanaweka mfukoni. Haziwezi kutumika ofisi za serikali kama ofisi binafsi. Haziwezi. Yule kaimu mkuu wa idara nilimpigia simu, na yule kijana anayegonga gonga mihuri nilimpigia simu jana juzi usiku. Sasa katibu mkuu atashughulika wa ardhi, atawafuatilia tu. Jina nitakupa baadaye. Lakini nimetoa mfano huu kwa vitendo kwa makusudi. Alafu wa mwisho yuko rafiki yangu mmoja anaitwa Sultan, ni afisa ardhi wa Kilwa huyu nafikiri. Yuko humu. Mimi nakuomba wewe umepokea milioni umedhulumu milioni 33 kwa Joseph Kahama, yule mtoto wa Sir George. Juzi ulimwandikia message kwamba asishtaki kwangu na ukatubu. Message ile ninayo, lakini umerudia. Na jana nimepata message kwa mtu mwingine yuko Marekani, umedhulumu, unataka kudhulumu tena. Kwa hiyo katibu mkuu nampelekea jina. Huyu bwana anaitwa Sultani, afisa ardhi wa Kilwa. Muite atubu madhambi yake, amefanya nini?
Alafu nitakuletea na Joseph Kahama akwambie kwa nini amemuibia milioni 33. Na yule mzungu anataka kumuibia milioni 15. Yule jamaa Mswahili ambaye yuko Marekani milioni 15. Sasa nataka niwaambieni ushahidi. Hakuna siri sasa hivi ya utandawazi. Mimi napata kila kitu. Tunajua mambo yetu yote na uchafu wote mnaofanya. Dawa yake mkitoka hapa hatuwamwagii maji, lakini muokoke. Hivi awamu ya 5 unafanya mambo haya kweli?